Kwa mara nyingi tunapoongelea kuhusu ugonjwa wa kisukari tunahusisha sana na watu wazima, lakini wataalamu wanasema kuwa idadi ya watoto wanaozidi kuugua ugonjwa huu inazidi kuongezeka. Sean Mwangi mwenye umri wa miezi 10 anawakilisha watoto 358 wanaougua maradhi haya ya kisukari. Mamake akisema kuwa hakuzaliwa hivi.
Alipata diabetes akiwa 1 month, 1 week, 5 weeks. Na ile ilifanya juu nikimzaa hakuwa nayo. Kusema ukweli sikuwa, unajua sikuwa aware ati kuna kitu, cause mimi ile kitu ilinihit kwa kichwa, niliuliza tu hazi. Diabetes ni ugonjwa, nilikuwa nimechanganyikiwa kabisa. Ilikuwa hard kabisa ku accept.
Na tangu wakati huo imekuwa ni safari ndefu kwa mama Sean ambaye kila siku inamlazimu kuwa makini ili kuhakikisha anadhibiti hali ya mwanawe ya kiwango cha sukari.
Like hiyo time nilikuwa na work na saidia hapa na pale kwa nyumba, lakini saa hii burden yote iko kwa hazi. So mpaka saa zingine unaona kama una feel guilty.
Inasemekana kuwa maradhi ya kisukari kwa jina la kitaalamu diabetes ni ugonjwa unaoonyesha viwango vikubwa vya glukosi katika damu, sababu yake ikiwa ni kuongezeka au kupunguka kwa sukari mwilini.
We can manage this condition if we change our lifestyle. So we need to get professional advice from the nutritionist. We need to see the doctors to assist in terms of medication, because I've seen a number of people who just purchase medication by themselves, which is not good. So compliance, we need to see the doctors and get nutrition advice.
Lakini ni nini dalili za ugonjwa huu? Kukojoa kupitia kiasi, upungufu wa uzani, kiu kingi, kuona vibaya na matatizo ya macho hadi kuwa kipofu, kuchoka haraka, vidonda vinavyopoa polepole mno, haswa kwenye miguu hadi kupoteza viungo.
Children can get diabetes as young as 4 months. It's usually common. And the most troubling thing is the fact that these cases are increasing.
Na huku idadi ya watu wanaougua maradhi ya kisukari ikizidi kuongezeka, hii leo hafla ya kila mwaka ya matembezi ya kuhamasisha umma kuhusu ugonjwa huu iliandaliwa kwenye uwanja wa Carnivore. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.